Mara ya mwisho ampiga magoti na mule mboksa wake ule, au sio bana? Pale Wasafi, au sio bana? Safari hii amepiga tena magoti pale, eh? Hajavaa viatu mpaka mchiza anamwambia mbona hujavaa viatu bro? Sasa ule ni udhalilishaji kwetu. Unaelewa sijui? Kama ni njaa ile ni too much. Kama ni njaa ile ni too much.
Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe mpumbavu nini wewe?
Hata nyinyi ndugu yenu mnamshauri nini eti? Eti PTV anatudhalilisha. Ni aibu. Anamdhalilisha hadi domo. Huyo bosi wake anamdhalilisha. Wewe unapiga goti hujavaa viatu. Yaani media zote ziko na wewe, afu watu wanaona. Ukiuliza hapa wapi Wasafi?
Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe mpumbavu nini wewe?
Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there, V Vanny Boy.
Jana bwana, kuna jamaa anaitwa H Baba. H Baba aligaagaa chini. H Baba alikuwa pekupeku, jamaa hajavaa viatu, yuko pekupeku, amepiga magoti, amelala chini na akimtaka Lavalava amkanyage. Yani H Baba amelala chini, anataka Lavalava apite juu ya H Baba. Unadhani H Baba anakoelekea sasa hivi, ama wewe ulionaje H Baba kugaagaa pale chini akiwa pekupeku akimtaka Lavalava apite juu yake? Ulionaje ile bwana MENEJA Dingano?
Mimi nakumbuka mara ya mwisho nilishakuelekeza na mafans wangu mimi hawana shida na mimi. Nilishakuelekezeni, sawa. Mumshauri bro, sawa bana. Aende kwanza nyumbani. Sio umeelewa?
Ah, bro aende nyumbani kwanza.
Kama inawezekana bwana Mandevu aende kwanza nyumbani.
Anaitwa nani?
Mandevu.
Ni okay.
Mimi kwangu mimi namuona tayari kashapotea.
Amepotea kwenye mziki ama kwenye nini?
Wao wameshamwona msanii yoyote ameweka chini miguu yake anamwambia msanii mwenzake nikanyage. Afu jamaa anamuuliza mbona hujavaa viatu bro? Anasema achana viatu. Diamond ameniruhusu nisivae viatu.
Hapo hujavaa viatu. Viatu vya nini? Mimi na Desu Diamond kaniambia haina haja kuvaa viatu. Diamond kaniambia haina haja kuvaa viatu. Huu ni muda wa Lavalava, kuna nini tena?
Mbona mwamba wanampakazia sana matope? Unajua sometimes maneno haya ndio ambayo sometimes wanamshushia spidi yake mwamba.
Kwa hiyo Diamond anapakwa matope.
Sasa kama anasema domo mimi ameniambia unipake, ameniambia nisivae chochote unikanyage. Ndugu yangu maana yake nini? Lazima tuambiane ukweli. Kwa nini huwezi kuongea wewe kama wewe nafsi yako? Yaani kwa nini huwezi kuongea yani? Ah, karibu Rayvanny. Kwani Rayvanny kaondoka Wasafi?
Lavalava.
Eh, nani Lavalava kaondoka Wasafi?
Lavalava hajaondoka Wasafi.
Si yuko Wasafi? Sasa akaribia wapi tena?
Unakaribishwa sasa WCB chama la wana. Unakaribishwa sasa WCB chama la wana.
Akaribia wapi?
Karibu Lavalava.
Eh, ndio akaribia wapi? Ile ni njaa. Najua pale Lavalava mwisho wa siku atampa 20,000, 30,000, ajeshi mjini. Kama ndio sera kutafuta hela basi anatudhalilisha sasa watu wa kiume. Mimi siwezi kupiga magoti.
Wewe.
Mimi hapa Dingano.
Sio H Baba sasa.
Eh, siwezi kumpigia magoti kenge yoyote kama binadamu kama mimi.
Nani kenge?
Piga magoti Mungu, ndio maana napiga goti na muomba Mungu. Binadamu zako unampigia vipi magoti? Why kwanza?
Uliumia nini?
Mimi sio mimi tu, ametuzalilisha wanaume. Siku mara ya mwisho ampiga magoti na mule mboksa wake ule, au sio bana? Pale Wasafi, au sio bana? Safari hii amepiga tena magoti pale, eh? Hajavaa viatu mpaka mchiza anamwambia mbona hujavaa viatu bro? Sasa ule ni udhalilishaji kwetu. Unaelewa sijui? Kama ni njaa ile ni too much. Sawa? Ndio maana nimwambiaje? Au ndio maana nashauri vipi? Kuna muda mwingine maisha ukiona mjini aende sawa, nenda nyumbani. Sawa bana? Kajiweke sawa, kasalimie, kaoge maji ya bahari kidogo, kaoge maji ya nani yale ya nyumbani yale kidogo, upate baraka kwa wazee. Eh, ukirudi hapa unaweza kurudi na nyota. Hayo mambo mbona yapo? Ukiwa unapata hela ila natumika tumika, wewe nenda nyumbani. Wazee vipi? Bana mimi kipato napata hela ikai ndani. Bata tu. Basi hapa kuna hivi na hivi na hivi. Maisha ndio yanavyokuwa hivyo. Hata nyinyi ndugu yenu mnamshauri nini eti? Eti PTV anatudhalilisha. Ni aibu. Anamdhalilisha hadi domo. Huyo bosi wake anamdhalilisha. Wewe unapiga goti hujavaa viatu. Yaani media zote ziko na wewe, afu watu wanaona. Ukiuliza hapa wapi Wasafi? Yale mambo yangefanyika nje huko, sio ndani pale. Ni aibu tupu.
Ni aibu ile.
Ni aibu. Ni aibu. Kama ni kiki sasa staili zile.
Hajasema ni kiki ile.
Na inawezekana labda ndio njia zao za kutumia kiki zao za nyimbo zao hizo. Wewe hujui bana watu wale. Ni aibu. Unasoma? Yaani ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu.
Anasema kwamba hizi ndo mila za kumkaribisha Lava Lava.
Ndio angeenda kwao sasa kufanya mila, akarudi hapa na nyota akapata kazi za kufanya mjini hapa, yale mambo mengine kwa kama mambo fulani tu ya kufanya. Yaani una kazi yako na yale mambo mengine yawe kama yapo blush blush, unajua zile, lakini una kazi yako muhimu. Hata kazi yako muhimu ikiwa ni ile ndo yale sasa njaa. Unalala hivi nikanyage, nikanyage.
Lava Lava pita hapa.
Ah. Mwamba kamkanyaga mgongoni, sijui metokoni, sijui mguuni, sijui. Hiyo ni aibu. Na hapa naongea tu kwa sababu nakuheshimu pili. Mimi siwezi kuongea upumbavu kama huu. Na siwezi kuambukiza mimi mafans wangu story kama hiyo wakanisikiza, wakaweka bando lao YouTube wakanisikiza mimi. Namzungumzia mtu ambaye mipango hana. Na sidhani kama Bambino anaweza akawa naye. Mimi nimekuambia yule yupo tena ganga ganga njaa tu pale. Baada mimi niache tumepoepo tu Wasafi, nionekana naingia ndani natoka nini fresh najua yote. Ah, fresh. Kuna watu namwambia fresh. Au sio bana?
Lava Lava naye alimkanyaga sasa pale mguuni.
Sasa afanyaje? Mimi mwenyewe nakukanyaga mpuuzi nini? Umenipa mwenyewe mwili wako. Na kukufinya finya huko.
Kanyaga hapo siogope.
Aibu bwana. Hebu achana huyo ndingila huyo bwana.
Kwani H Baba hawezi kurudi Konde Gang?
Kufanyaje?
H Baba hawezi kurudi Konde Gang?
Kurudi? Kurudi?
Arudi mjengoni.
Labda Harmonize akiimba kwenye nyimbo tu atarudi ndo ataisikia hivyo, sio kurudi mjengoni. Pale hawezi kukanyaga pale.
Konde Gang H Baba hawezi kurejea tena.
Hawezi hata kunusa upua wake ule, kunusa nusa na ndevu yake pale hawezi kugusa.
Konde Gang ndo hamtaki kabisa H Baba.
Kabisa. Tena kabisa. Hata kule upande wa pili kuna wanamtaka.
Eh?
Ana force tu.
Upande wa pili?
Hata kule hawamtaki, ana force tu. Ana force tu. Harmonize hawezi kumpiga simu mpuzi bwana yule bwana. Sikiza kwanza, usimzungumzie boss kwa vitu vya kijinga.
Anasema kwamba Harmonize kanipigia simu juzi baada ya kutoka Marekani.
Anaanza kumpiga Lava Lava ndo ampiga magoti pale na hisi kitu kama hicho.
Kwa hiyo Harmonize muongo.
Hawezi kumpigia simu. Wewe Harmonize ampigia simu nani? Lava Lava.
H Baba anasema hivi Harmonize alimpigia simu juzi.
Hajampigia nani?
Kwamba Harmonize kapiga simu kwa H Baba, Bigi vipi?
Kwa hiyo sasa hivi anavimba. Atakarudi kumbe.
Yaani Harmonize ndo kampigia simu H Baba.
Taki kule. Kule kuna miogo tu sasa hivi hatumhitaji sisi yeye. Kuna miogo tu hatumhitaki yeye. Harmonize, yani Harmonize ashindwa kupiga wasanii huko apiga na makolabo ampigia simu Ndingila. Amempigia simu Lava Lava bana, mimi nitakuja hapo tengeza nani nini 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 nini, ndio hivyo. Na mimi nishapotea ningae na wewe ngae kidogo. Ndio hivyo.
Au sio?
Sasa je? Iko hivyo.
Kwani Harmonize anasemaje kuhusu H Baba? Kwa haya mambo ambayo H Baba anaongea.
Bosi wangu usimshirikishe na huyo mtu anayetuzalilisha sisi, achana naye kabisa. Bosi wangu kwanza sasa nimzungumzie, yuko Nigeria, yuko South Africa anafanya mambo yake, achana naye kabisa. Mzungumzie huyo mtu wako.
Lakini Harmonize anaona mambo ambayo H Baba anayafanya.
Nini?
Harmonize anaona mambo ambayo H Baba anaongea.
Harmonize macho yake mawili tu.
Anaona.
Kazi na maisha. Hawezi kuona upuuzi ule.
Harmonize anasemaje sasa kuhusu H Baba, yale malalamiko anayezungumza kwamba anadaiwa? Anadai pale.
Atakujibu maji swali lako. Kama una swali lingine njoo.
Baada ya wewe kuwa pale Konde Gang sasa hivi unaonekana mzee baba unavimba ili kuonekana kwamba H Baba si akarejea hapa.
Mimi si vimbi.
Watu wa Konde Gang inasemekana mnavimba sana Konde Gang.
Wewe ushaona mimi post yangu na vitu vya kuvimbia vimbia vya Konde Gang? Ushaona hivyo vitu?
Meneja analinga huyo kuwa pale Konde Gang pale.
Post yangu mimi ushaona vitu vya kuvimbia vimbia? Post ya Mudi Mnyama ushaona na vitu vya kuvimbia vimbia mle ndani? Hana muda. Mudi Mnyama ana post kazi zake. Akiwa kazini ana post kazini. Apost vitu vya Wasafi. Kwa hiyo ni akili ya mtu. You know what I'm saying, my friend?
H Baba kuna vitu ambavyo alisahau pale Konde Gang.
Pale. Asahau nini? Kwanza aliacha nini? Na alikuja na nini? Alikuja yeye na nguo zake. Jioni anaondoka zake. Na akaondoka moja kwa moja.
Labda H Baba alinufaika nini pale Konde Gang kwa Harmonize?
Sasa alikuwa anatuma tuma kama hivyo kwenda kuchukua nyama za zoo. Carrot kidogo. Sasa unajua Harmonize anapenda penda nini asali kidogo.
H Baba anasema kwamba kuna jamaa anajifanya yeye ndo msemaji wa Harmonize, anajiita meneja, si meneja gani?
Yeye ndo anaforce usemaji, mimi msemaji. Mimi naongea fact kama moja kwa mimi msemaji. Yeye ndo anaforce usemaji. Mara sijui bana boy mdogo tu kwa Diamond, sasa wewe ndo msemaji. Yaani unaponda vitu vyenye ukweli, unaongea uongo. Huyo ndo msemaji. Mimi sio msemaji. Mimi sio msemaji wa Yanga, sio msemaji wa Konde Boy.
H Baba
Mimi nanyoosha wasanii waliolala.
Shout out to PTV, au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.